Mchezaji mzuri Adebayor, anajua boli na leo ametusumbua, lakini alikutana na Walume Ndago wakiwa wako madhubuti, akashindwa kufurukuta. Anashawishi, kila mmoja angetamani kupata huduma Adebayor, lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba Adebayor mwenyewe anaipenda sana Tanzania, anaipenda sana Simba Sports Club, na labda tu nikuibie siri, hakuna mchezaji yoyote Afrika Magharibi, kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Afrika Kusini, ambaye hatamani kuja kuchezea Simba.
Yeah, alikuwa akionyesha na Simba
Hili vibe ambalo linapatikana hapa linapatikana Tanzania peke yake, linapatikana kwa mnyama Simba Sports Club. Kila mchezaji angependa kuja Simba, kila mchezaji anatamani kuona yale mashamsham ya Simba. Kwa hiyo Adebayor yule kwa namna ambavyo anaipenda Simba, anaweza akaja hata mwenyewe bure.
kesho mwisho, kesho mwanzo wa wiki, leo yani wiki imeisha, weekend imeisha, Jumatatu wana Simba wanaruhusiwa kuchelewa kuamka.
Sio tu kuchelewa, hatuamki kwa sababu tumekesha muda mrefu. Na kesho tuende kazini. Yaani mabosi wakawa wakitambua kwamba mashabiki wa Simba kesho tuende kazini. Kuna watu wamelala saa 2 leo, wamelala saa 1, au ndio wafanye kazi. Kampuni haiwezi kufilisika kwa sababu mtu mmoja au wa Simba hawajaja kazini. Kwa hiyo wale ambao leo wamelala mapema, ambao hawakuwa na shughuli usiku huu, ambao wanajiandaa sijui wakacheze mbande weekend ijayo sijui ni lini hapo, hao ndio ambao wanatakiwa wafanye kazi kesho, watufanyie kazi sisi wataalamu wa boli Tanzania. Na labda niseme tu kitu kimoja muhimu kwamba mpira huu ambao Simba Sports anacheza kwenye michuano hapa sasa ninazungumza football. Mpira huu ambao mnyama anacheza kwenye michuano ya kimataifa itawachukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kufikia quality hii. Narudia, mpira ambao Simba Sports anacheza kwenye michuano ya kimataifa in terms of quality, in terms of speed, in terms of morale, in terms of vibe la mashabiki, itawachukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kufikia ubora huu.
Nini kinawapa jeuri cha miaka 200?
Yeah, kwa sababu ukiwatazama wenzetu wanarudi nyuma kila siku. Yaani spidi yao ya kurudi nyuma ni kubwa mno. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wamelala, hawa hawawezi kuamka. Kwa hiyo walau kuja kuamka ni miaka 200 ijayo.
Safari ni ndefu kama profesa anakariri.
Unazungumzia risala eh?
Risala.
Sasa Simba Sports Club kama mtu anakaa anasoma risala akizungumzia Simba, maana yake anazungumzia risala kama kumsiba profesa kwamba alianza akacheza na Plateau, akacheza sijui na nani, akamfunga ASEC, akamfunga Gendarmerie, akamfunga Berkane, akatoa sare na Gendarmerie. Risala inakuwa ndefu kidogo, inakuwa ndefu sana. Lakini risala ya wenzetu ni fupi mno. Alizaliwa Jangwani akafia Nigeria. Risala ya jamaa zetu pale, alizaliwa Chamazi akafia Misri. At least kidogo risala ya jamaa zetu wa biashara kidogo inaweza kawa ndefu. Alizaliwa Musoma akapambana pambana akakosa nauli ya kwenda Libya.
Nikushukuru semaji. Suti imekaa mahala pake bwana.
Bana, hii ni suti ya robo finali. Hii ni suti ya CAF, hii ni suti ya robo finali, na najua inawachoma, inawauma, lakini hakuna namna. Huwezi kuvaa suti kali kama hii ukaenda kupokea ng'ombe aliyekonda. Suti kama hii unakuja kupokea robo finali. Na wengine wakiwa biza wanakimbiza mwenge, mnyama anakwenda robo finali. Hawaamini macho yao.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao.
Usiku mwema semaji.
Bana, siendi kulala, usinitakiwe siku mwema. Siendi kulala, usinitakiwe siku mwema.
Nikwambieje?
Wewe ondoka tu, mimi naenda kushangilia sasa hizi.
Naenda.
Nenda.